Mambo vipi mtazamaji wa Shingo TV? Mimi naitwa K Mziwanda. Mambo ni mengi sana mtandaoni na ukiangalia katika mtandao wa Instagram siku ya jana kulikuwa na show ya Wasafi na moja kati ya mtu ambaye aliperform alikuwa ni Tanasha Donna Queen kutoka Kenya. Mambo alikuwa mengi, mzazi mwenzie na Diamond Platnumz. Watu walizungumza mengi sana. Kitu ambacho watu walikitazama kwa jicho la tatu ni ile performance ya Diamond Platnumz pamoja na mzee mama Tanasha Donna toka Kenya. Watu, hii ilikuwa ni kama surprise kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa anafahamu kwamba Tanasha ataperform siku ya jana. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa surprise, na mtindo ambao wanaofanya Diamond Platnumz ni mtindo ambao kiukweli yani sisi tunaita kama ligi. Yani sisi kwetu tunaita kama ligi. Yani ameleta ligi. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tunaichukua hii kwa userious mkubwa sana. Sisi tutatangaza vita yetu kwa sababu alikuja Zari the Boss Lady akaondoka, amekuja Tanasha. Kwa hiyo Watanzania wengi tunafahamu akiondoka Tanasha anayefuata ni Hamisa Mobetto ambaye yeye ni Mtanzania mwenzetu, na tunaamini kwamba Hamisa Mobetto atadondoka madale na maisha yataendelea, lazima Dylan afike pale. Sasa kama Watanzania, mimi kama K Mziwanda, kama mkemia mkuu, mimi naitangaza war in love, yani vita ya mapenzi, kwa sababu Mondi ameamua kuleta kombe, sisi tunalipambania. Zari kashaondoka, amu yake imeisha, yuko Tanasha, na tunaona ni kwa jinsi gani Tanasha analipambania kombe, lakini naamini 100% Tanasha hawezi kutushinda kwa chochote kile. Tanasha hawezi kutushinda kwa chochote, kwa sababu tukimchukua mtu kama Hamisa Mobetto ambaye ndio mtu ambaye anaiwakilisha Tanzania na tunamuamini kwenye swala zima hili la Diamond Platnumz kulianzisha hili kombe, kizuri ni kwamba Hamisa Mobetto ana kila kitu ambacho sisi tunajivunia. Kwanza ni mtoto fulani hivi mkali, yani Mnyamwezi, unajua. Kama Hamisa Mobetto ana mahusiano yake na sisi tunaamini kwamba Tanasha Donna ana mahusiano yake, Zari the Boss Lady ana mahusiano yake. So kama ni kombe basi ni VPL. Kama kila mtu ana mahusiano yake, tukichukulia kwa mfano Hamisa Mobetto anatoka na Fred Vunjabei ambaye ni kijana ambaye ana ushawishi mkubwa sana sasa hivi. Lakini sisi kama sisi tunachokizungumza ni kwamba hili kombe ni lazima libaki nyumbani. Kwa hiyo tunaamini kabisa sisi kama Watanzania tumeianzisha War in Love, vita ya mapenzi. Tayari Mganda ameshakuja akasepa, sasa hivi yuko Mkenya, ni mtu ambaye tunamuona anaminyana sana na nini, japokuwa tukimleta na Mtanzania mwenzetu atoboi, yani tukimpanga na Hamisa Mobetto atoboi, yani tunajiamini, yani tunajiamini kweli kweli. Kwa hiyo sisi linapokuja swala la kupambania nchi, waga tunazungumza kinchi nchi, kitaifa taifa. Jamani, mimi ni shabiki wa Zari the Boss Lady 100%, lakini linapokuja swala la taifa tuwe wazalendo jamani, kombe libaki nyumbani, na tunaamini Hamisa Mobetto ataenda kutuwakilisha vyema awamu yake itakapofika. Tunamsubiri Mkenya aondoke ili ifike zamu ya Hamisa, tuue kikombe lazima kibaki nyumbani. Kama Hamisa yuko na Vunja Bei, basi sisi tunachukulia kama ni ligi, tunachukulia lile ni kombe la Mapinduzi. Mondi ni VPL, ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo asilimia kubwa ya Watanzania sisi tunaitangaza War in Love in Tanzania, na kombe lazima libaki nyumbani. Hamisa Mobetto, bendera ya taifa umeishikilia wewe, Watanzania wanakuamini na mimi mwenyewe nakuamini. Mimi ni mzalendo bwana. Nimeshindwa kumtazama Zari, nimeshindwa kumsupport Zari, sasa hivi nimeelekea hapo kwa sababu ni swala la kinchi. So Watanzania wanakutazama, Watanzania wanakuamini. Hakikisha kombe linabaki nyumbani. Nikija kwenye swala la performance ya jana ya Tanasha, sio performance kali kwa sababu Tanasha ana kiuno fulani hivi kigumu, watu wengi wametazama zile video. So nikizungumzia performance ya jana katika issue ya Wasafi kuhusiana na Tanasha, sio performance kali sana, lakini kutokana na ule ubaba na umama ambao umewaleta karibu, ndio imekuwa issue kubwa sana ya kuzungumziwa. Kama Mondi ameamua kuleta vita, na sisi tunaamua kuianzisha vita ya mapenzi. Hamisa Mobetto, wa Tanzania wote tuko nyuma yako, ni lazima kikombe kibaki nyumbani. Hakuna kwenda Kenya wala hakuna Uganda, la sivyo tukose wote. Tanzania likosekane, Uganda likosekane, Kenya pia likosekane, kwa sababu si hatuna mtu ambaye anatutisha kabisa. Yaani uzuri wa Hamisa Mobetto, Labda Zari ndo alikuwa anamsumbua, lakini sio Tanasha. Yaani Tanasha ni tu fulani hivi kama mstimu, japokuwa ana kasura fulani ka baby face, lakini kwenye shape of jamani, Tanasha ana shape mbaya. Simchukii, nampenda, napenda good music, napenda kusupport mziki mzuri, lakini kwenye hili atusubiri kidogo, Watanzania tufanye yetu. Tanasha ana Hamisa Mobetto ana kila kitu 100% amekamilika kila sehemu kuanzia shape, sura, nini. Bwana Fred Vunja Bei, tulia kwanza. Yaani wewe kama ni ligi tumeshazungumza kwamba ni Mapinduzi Cup. Ila hii ni VPL. Haijalishi nini ambacho kitatokea, lakini tunaamini Tanasha, Hamisa Mobetto atatoa madale, atampeleka Dylan kama walivyofanya wengine. So Hamisa, tunakutegemea katika hili. Bwana, hii ni Shingo Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Lakini pia bado tuna swala zima la Mzee Abduli. Ni kwamba hivi kwa herufi kubwa haliwezi likafa kirahisi. Yaani Tanasha hawezi kuua issue ya Mzee Abduli. Yaani kirahisi rahisi. Bado tunaendelea kupambana. Labda aje Zari the Boss Lady. Mimi ni K Mziwanda. Endelea kushow love na Shingo Media upate burudani zote, habari mbalimbali za kijamii, za kiburudani na nini. Yes, bwana, tunaitangaza vita ya mapenzi Tanzania, War in Love Dar es Salaam. Tanasha anaendelea kupambania kombe na sisi kama Watanzania tunaamini kabisa zamu ambayo inafuata ni ya Mtanzania mwenzetu Hamisa Mobetto. So ni mtu ambaye atakwenda kutuwakilisha vyema na kombe litabaki nyumbani. Sasa nataka nitaje kamati ambayo itatuwakilisha vyema, kamati ya maangamizi. Yes. Kamati yetu bwana, mtu wa kwanza atasimama Diva. Yeah, Diva Divana. Lakini wa pili ni Mo J. Watatu ni Panga Panga Junior. Hawa bwana ni vinara wa vipindi vya mapenzi. Kwa hiyo tunawasimamisha kwenye hii vita kwa sababu tunaamini kabisa wao ni vinara kwenye masuala ya mahaba bin mahabati, mushtakabari wa mahaba. Sasa kazi ipo kwetu wa Tanzania. Tunamwamini Hamisa Mobetto 100% kwa sababu tunaamini Mkenya ni kama uji tu, yani unajua ana chochote ambacho kinaweza kikatufelisha sisi. Mtu ambaye alikuwa anatumiza kichwa ni Mganda, naye amekuja amebuma, amerudi South. Mkenya atasepa tu muda sio mrefu, unajua. Sasa zamu ambayo inafuata tunaamini, yani tunaamini, na kama Mondi asipolifanya hili inabidi tumuulize kwa umakini. Sasa kama ni ligi si tunaita VPL. Na tunajua sasa hivi Hamisa Mobetto yupo kwenye mahusiano na Fred Vunja Bei, kijana ambaye ana ushawishi mkubwa, lakini kwa niaba ya Watanzania kama ni ligi basi Vunja Bei yeye ni kombe la Mapinduzi, alafu sisi huku tunapambania VPL. So kombe ni lazima libaki nyumbani, afe beki afe kipa, kombe lazima libaki nyumbani. Sisi tunaamini kwamba tunaweza kwa vyovyote vile, kwa uchawi tutaweza. Kwa sababu mtu ambaye anatuwakilisha mwenyewe kwenye ndumba si mtu wa kitoto Hamisa Mobetto tena. Kwa hiyo tunaamini atatuwakilisha vizuri. Kama tukishindwa, tutawaambia Simba watupe ule paka wao ambao walimtumia kwenye mechi na Platinum, tujue tunafanya yani vyovyote. Mimi hata kulala makaburini nitalala, ili mradi tu kombe libaki nyumbani. Hii ni War in Love in Tanzania. Hamisa Mobetto, taifa linakutegemea, umeshika bendera wewe, tunajua awamu yako inakuja. Dylan atatua madale, maisha yataendelea. Eh bwana Tanasha Donna, unapambana sana bwana, lakini si ndo tushaanzisha vita hivi. Kikombe lazima kibaki nyumbani. Kamati ndio hiyo, Diva Divana, Mo J, Panga Panga Junior na watu wote ambao wanafanya vipindi ambavyo vinahusiana na mahaba, yani mapenzi, tutawaweka kwenye kamati. Hiyo ni kamati chache, kamati kuu ndio hiyo ambayo nimeitaja. Lakini kutakuwa na wajumbe. Mimi ni K Mziwanda, mkemia mkuu ambaye ndio ambaye nitasimamia mchongo mzima. Lazima tusapoti. Jamani, mimi ni shabiki wa Zari, lakini linapokuja swala la kinchi, swala la kitaifa, inabidi tuwe wazalendo. Watu wote inabidi tuhamie timu Hamisa kuhakikisha tunakitetea kikombe kibaki nyumbani. Tanasha, huwezi kutubabaisha kwa sababu sisi tunaamini Hamisa Mobetto amekamilika kila idara. Yaani ukiangalia shape, sura, mtoto fulani kanyooka, kamchelewa waiole kule. Unajua mtoto kanyooka, yani anaga shida. Kwa hiyo wewe huwezi kutusumbua. Mtu ambaye anatumiza kichwa alikuwa ni Zari the Boss Lady na amekuja Tanzania afu amesepa, hakuna ambacho ameambulia. Kazi ni kwako. Wewe ndo mtu ambaye unakwenda kumaliza game. Game iko mikononi mwako, kikombe kipo mikononi mwako. Nikikuchukua tu. Kazi ni kwako. Mimi ni Mziwanda, endelea kushow love, kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hii ni Shingo Media. Yeah.